Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Nahmadullaha subhanahu wa ta'ala wa huwa lilhamdi ahlin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastaghithuhu wa nastajiruhu wa nastahdihi wa natubu ilayhi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Allahumma inna na'udhu bika min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Allahumma la tu'adhibna bidhunubina wa la tu'adhibna bima fa'ala sufaha minna wa la tu'amilna bima yaliqu bina fa innana almudhnibuna al'asuna mukhti'un wa 'amilna bima taliqu bina fa innaka jawadun karimun raufun rahimun ghafurun halimun. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna habibana wa 'azimana wa nabiyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'du, inna asdaqal hadith kitabullah wa khairal huda nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Na'udhu bika Allahumma ala an nakuna min ashabin nar ya Rabb. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alimna ma lam na'lam wa fahimna ma lam nafham. Allahumma dhakkirna ma nasina wa 'allimna ma jahilna wa zidna ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. At-targhibu fi an-nafaqa ala zawjati wal iyali. Sahihi, tumelimaliza mlango ambao ulikuwa unazungumzia jambo hili zito, jambo kubwa lenye makosa mazito makubwa, lakini sisi tumeliona la kawaida sana. Na kwa bahati mbaya zaidi tunatumia pesa nyingi kwenye jambo hili la zinaa. Wakati mwingine mtu anafika mahala familia yake inalala njaa, lakini kwenye jambo hili atapeleka vitu vizuri. Kwa kimada kutanoga, lakini kwa mke na watoto utakuta kuna nuka njaa. Hii ni hatari kubwa mno. Wengine wanawatelekeza kabisa, ndo hana habari tena kabisa, hana habari.
Labda Unguja na mke anahamia moja kwa moja huko upande wa pili. Kuna watu wamekwenda kwa ajili ya maisha, wameacha familia huko, mwisho wa siku wametelekeza moja kwa moja familia, hana habari. Aliyekwenda kwa uvuvi, aliyekwenda kwa biashara yoyote ile, basi anatelekeza familia upande huu, lakini kule hatari kubwa. Mtu kaenda kwa biashara miezi mitatu minne, anarudi hana hata mia. Kama mwanamke atajikaza kidogo, inawezekana nauli akamtumia yeye, akamwambia basi nitumie nauli, nataka kurudi kabisa kabisa. Na mwingine anakwenda kuvua miezi miwili mitatu minne, akirudi hana hata 100. Wengine ndo hawarudi kabisa, moja kwa moja. Mtu mmoja alimwambia mkewe, ukiona nishaka miezi mitatu sijakuletea pesa, ujue nishakuacha. Hivyo hivyo kamwambia, na kweli akakaa miezi mitatu akaniletea pesa, kwa ndo kashachika, yupo huko kabisa kabisa. Hii ni hatari ndugu zangu. Kwa hiyo tuache kutumia gharama kwenye mambo ya upuuzi kama haya, makosa yaliyokuwa makubwa kama haya. Tutumie gharama nyingi kwa watoto wetu. Atarghibu fi nafaqa ala zawjati wal iyali, tunaraghibishwa, kupendezeshwa, kuhimizwa katika jambo la kutoa kwa ajili ya familia, sio kwa ajili ya mtu anajenga nyumba shekhe kwa kimada nzima, lakini familia yake na kufa njaa, na wasubutu kumwambia kitu. Na wakati mwingine haya yanachangiwa na wanawake wenyewe, uvivu waliokuwa nao wa kimapenzi. Kwa hiyo mtu akikutana na watu ambao wamechangamka katika maswali hayo, basi atamsahau kweli mkewe. Wajikaze na wao. La yakhruju al-kharij illa fi waraihi man akhrajahu, hakuna anayetoka yoyote yule akatoka isipokuwa huku nyuma yuko aliyemsukuma akatoka. Jana juzi tulikutana na rafiki yangu mmoja hapo, ananunua samaki na mimi nanunua samaki. Akanunua vipono viwili kama hapa, wanawake wawili, vikakatwa katwa vipande kisha vigawiwa mafungu mawili. Nikamwambia kwa nini huongezi? Akasema hivi vifungu viwili kila mmoja chamtosha na wanawe. Haya wewe je? Kaambia naenda zangu kwa mama ntilie. Hivyo hivyo kaniambia, zangu kwa mama ntilie 2000 tu inanitosha. Tena unakula huku unapepewa, chakula unaekewa na maneno matamu kabisa. Lakini yuko wao hufanyi chochote.
2000 na shiba, tena napewa vitu vizuri, mboga iliyokuwa na nazi na hivi na hivi na hivi, kasema maneno tena. Nikasijiuliza, basi hata weye. Sasa uvivu wa wanawake unaweza ukachangia, na sio unaweza, kwa 90% unachangia hivi vitu. Na pia upande wa pili, uvivu wa wanaume. Ukiwa mvivu katika mapenzi, itachangia mke wako akatafute nje yale mapenzi. Kila mmoja anatakiwa achangamke kwa upande wake. Pamoja na yote hayo, hatujapata uchochoro sisi wa kupenya kwamba ndiyo twende tukahamie kwa vimada vitu tupeleke huko na huko tufanye nini, tutelekeze. Si uchochoro. Ukiona huwezi kuishi naye tena, umtaki, mrudishe kwao. Kesi ndogo kabisa. Lakini madhali bado yuko kwenye mikono yako, ni mkeo, lazima usimame katika jambo hili. Mwingine anaacha kupeleka nafaka kwa watoto wake na mkewe kwa sababu ya sigareti, sigara, sigareti. 2000 aliyokuwa nayo anajua hii nusu paketi, basi hakubali kukosa sigara. Yuko tayari watoto wake wakose cha kutoelea chai asubuhi, lakini yeye apate sigara. Baada ya kutoa akapeleka kwa watoto wake, yuko tayari. Watoto wanadhalilika, ukienda wamekaa wanajinamia, hata mtu asikii uchungu, wana njaa, baba yao kanunua sigara. Sawa, ikiwa ndo umeamua kuendelea kuvuta vuta, kama ndo huwezi kuacha, ni nzuri zile, lakini hakikisha pesa ya ziada ndo inatumika kule, huku nyumbani kwanza. Hatutendi haki ile inavyostahiki hasa kwa wake zetu na watoto wetu. Lakini hata kwa nafsi yake pia yuko tayari avute sigara akose cha kutoelea chai yeye mwenyewe. Naye babu yangu mmoja yupo hapa, kaletwa anaumwa, na miongoni mwa maradhi yake ni hiyo sigara. Basi ambiwa ni mwanawe, ngoja nikakuchukulie maandazi uje tuelee chai. Sema mimi sitaki maandazi, nataka sigareti. Chai nitakunywa tupu. Hivi hivi anamwambia. Hana aibu wala haogopi. Yaani nafsi yake aipe chai kavu, lakini avute nini? Sigara. Sigara ambayo kashaambiwa usivute itakuua. Asema sijaliona mimi kaburi la mtu wa sigareti hata mmoja. Tumeshindwa kuelewa ni wapi hasa pa kusimama na kupeleka zile nguvu zetu, tumeshindwa kuelewa. Hivyo hivyo anasema, sitaki maandazi, nitakunywa chai kavu mimi. Mimi nataka sigareti. Sasa unafikiri ikiwa huyu nafsi yake anainyima, atakuja kukumbuka mtoto? Hakumbuki mtoto. Mtoto ni damu yako, mtoto ni kipande chako cha mwili. Lazima uumie anapokuwa na shida. Usipoumia kwa mtoto wako anapokuwa na shida, maana yake ni kwamba wewe ni jiwe au zaidi ya jiwe. Hata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba katika misiba mikubwa inayoweza kumshitua sana mwanamme ni mtoto na mke. Asema kwa sababu hivi vitu viwili ni sehemu ya kiwiliwili chake. Mkewe mtu ni sehemu yake ya ubavu wa kushoto hapa. Wewe hata mwe hamujuani, siku ukishamuoa tu, huyu ndiye ambaye wewe Ulipunguzwa hapa akaumbwa, mukajuana msijuane, na kila mmoja ataoa huyo huyo ambaye ulipunguzwa ubavu wake. Na mtoto ni hivyo, ni sehemu ya kiwiliwili. Sasa mpaka ukiamini kumweka na njaa kwa sababu ya sigara, ukaamini kumweka na njaa kwa sababu ya kimada mitaani, nake umepitiliza ule ugumu. At-targhib fi nafaqatin ala zawjatin wal iyali, tunahimizwa kutoa kwa ajili ya familia zetu, wake zetu na watoto wetu. Hili ni jukumu lilichukua siku ile, ukaambiwa, watu wote wakashuhudia, tunakuozesha uishi naye kwa wema, tena katika wema umpe chakula, mavazi na kila kitu. Ukaulizwa umekubali? Ukasema naam, naam, nimekubali. Bwana, kama hujakubali unaweza ukaghairi, ukenda zako ukamwacha huyu mwanamke hapa hapa kwao, kama ya mambo huyawezi. Nayataka sana, nayaweza. Ushamchukua, unaona bora sigara, yeye unamnyima chakula, labda au pengine tu kwa sababu amekuudhi unamnyima chakula. Sio sababu kwa sababu amekuudhi usimpe chakula, hiyo sio sababu. Kwa hiyo tunahimizwa katika jambo hili la kutoa kwa ajili ya familia zetu. Ni jambo kubwa sana na lina malipo makubwa sana. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dinarun, pesa, anfaqtahu, uliyoitoa pesa yako hiyo, fi sabilillah, katika njia ya Allah, katika njia ya Allah. Labda umempa mwanafunzi anatafuta ilmu, labda umempa mwalimu kwa ajili ya kukuza elimu, labda uliitoa katika jihadi, watu wanatoka kwenda jihad hawana pesa, ukatoa, umeitoa fi sabilillah. Au umeitoa umejenga msikiti, umeitoa umejenga madrasa, umeitoa fi sabilillah. Dinari hiyo uliyoitoa, hiyo dinari uliyoitoa, jua ya kwamba umefanya kitu kizuri. Wa dinarun anfaqtahu fi raqabatin, na pesa uliyoitoa kwa ajili ya kumkomboa mtumwa. Uislamu haupendi watumwa. Kwa hiyo akitokea mtumwa, mtu anatakiwa amnunue na amuache huru. Lam yukhlaqu abdan, hakuna mwanadamu ameumbwa mtumwa. Wote wameumbwa na wakazaliwa kutoka kwenye matumbo ya mama zao hurran. Wote wameumbwa wakiwa huru. Usimfanye mwenzio mtumwa ila kwa sababu za msingi. Mmepigana vita mkawateka makafiri, pale mnaweza kuwafanya watumwa. Kwa hiyo ukaitoa kwa ajili ya kukomboa mtumwa, ni jambo kubwa. Wa dinarun tasaddaqta bihi ala miskin, na ukatoa pesa nyingine ukampa maskini. Yoyote uliyempa maskini ni jambo zuri. Wa dinarun anfaqtahu ala ahlika, na pesa uliyoitoa kwa ajili ya familia yako, mkeo na watoto wako. Hizi zote ni sadaka ulizozitoa, hizi zote ni sadaka. Ipi ina ujira mkubwa zaidi? A'dhamuha ajra, iliyokuwa na ujira mkubwa zaidi, alladhi, ni ile ambayo anfaqtahu ala ahlika, uliitoa kwa familia yako. Hebu angalia ya hili jambo, ukubwa wake. Hizi amali zilizotajwa hapa nyuma zote ni kubwa, zote ni kubwa. Fi sabilillah, tunajua umuhimu wake. Kutoa mtumwa huru, tunajua umuhimu wake, tunajua umuhimu wake. Asema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakuna mtu Ataweza kumlipa mzee wake katika maisha yake kwa aliyomfanyia, hata afanye nini. Labda amkute amefanywa mtumwa huyo mzee, yeye amnunue kisha amwache huru kidogo, ndio inawezekana ikawa amepiga hatua kubwa. Hebu angalia hiyo amali, mzee aliyekuzaa, kwamba ikiwa utamkuta kafanywa mtumwa ukamnunua ukamwacha huru, basi angalau unaambiwa kwamba umepiga hatua katika kumlipa. Sasa hiyo amali ni amali kubwa ya kuacha mtumwa huru, tunaelewana eh? Lakini pia kumpa dinari miskini, maskini alishakata tamaa, hana kitu leo, kamtokea ukampa wewe, tayari umekwenda kumtia mori na kumpa nguvu ya maisha, ananyanyuka. Zote ujira utapatikana mkubwa zaidi pale ulipoitoa pesa yako kwa familia yako. Hapa ndo kuna ujira mkubwa zaidi. Ni mahali pa kuzingatia vizuri, sawa eh? Sharh al-hadith anasema dinarun anfaqtahu fi sabilillah, ay badhaltahu, umeitumia wewe, fi jihadin fi sabilillah, katika jihadi fi sabilillah. Na pakizungumzwa jihad hapo inakusudiwa ni ile ya vita, kuuleta Uislamu juu, lakini pia ni kama ni jambo la kuileta dini juu, labda kielimu, pia ni jihadun fi sabilillah. Wa dinarun anfaqtahu fi raqabatin, ay badhaltahu fi unuqi raqaba, badhaltahu, umeitumia, fi itqi raqaba, katika jambo la kuacha huru shingo. Imetumika shingo kwa sababu shingo ndio inayofanya kazi sana, sawa eh? Ukiwa na mzigo shingo, au sio? Kilima shingo, sio ukiwa na nini shingo. Kwa hiyo hii shingo ndio inayopata shida, inaachwa huru ifanye kazi zake zenyewe shingo, sawa eh? Allah subhanahu wa ta'ala ameuliza akasema, je, kushaukata mlima? Kuna mlima huko unataka kukatwa, kushaukata? Kuna sehemu watakiwa ndio ukapite, kuna mlima mkubwa, kushaukata? Kuna njia unataka kwenda kupita, kuna mzigo mzito umewekwa, kushauondoa? Sawa eh? Mzigo wenyewe upi? Watu hawaujui. Akajibu akasema ni kuacha shingo huru, fakku rakaba, kuiacha shingo huru, ikawa huru, isihangaishwe tena, isitumike sana pasi na taratibu zinazotakiwa. Ni jambo kubwa la kuacha mtumwa huru, sawa eh? Wa dinarun tasaddaqta bihi ala miskin, na dinari ambayo umeitoa kwa maskini. Dinari ambayo umeitoa kwa maskini. Maskini, hata huyo mtumwa anaweza kuwa maskini, Lakini na yule ambaye amekosa mahitaji na yeye ni maskini.